Sasa nilikwambia ndio mambo iko.
Aha.
Kuna vitu zako zingine zimepotea kidogo kidogo.
Aha, wacha niweke hizi hapa. Ni ukweli.
Yes, sasa ndio nataka kupeleka.
Daktari huyu anafanya nini?
Nilikwambia anaomba power. Nilikwambia bado anaomba power, lakini hata niweza.
Yaani after amefanywa hivi.
Bado anaomba power. Hii pia ni kisu bado.
Aha. Jamani, huyu msichana alikuwa anataka kunimaliza tu.
Hizi zote natoa. Nilikwambia hata huwezi kukumaliza, hata kukumaliza. Vile anapanga kukumaliza inamrudia. Unaona?
Amen.
Ndio maana naambia watu wasione ati lazima nikue karibu. Ukishasaidiwa kama uko mbali, kuja usaidiwe hata kama uko wapi. Wewe bora tu umetutafuta, tutakusaidia. Hii pia ni yako. Wacha niweke hapa.
Wacha nipeleke huko ndani daktari.
Peleka huko ndani. Sio lazima mnitafute ati nikue karibu na nyinyi ndio niwasaidie. Hata kama uko mbali, wewe bora tafuta Daktari Ouma na Rizy P. Nitakusaidia. Njoeni tuwasaidie. Unaona? Umeona kama Rizy P roho yake safi sasa leo amejikuta.
Manze, kama nitakuwa nasaidia sitasaidia kuja kwangu, nitakusaidia ukiwa mbali.
Yeah.
People are so cruel.
Kwa tu mbali utasaidiwa.
Daktari, shika hii mpe.
Kwa tu mbali. Mimi hata ombe hizo.
Nancy, bado unafanya hiyo ujinga?
Huyu hata ombe hizo power zake hakuna kitu itafanyika.
Nancy, bado unafanya hizo ujinga?
Hizo hata afanye itafanyika.
Hii mlango sijui imemkulia nini.
Hiyo ni sosa. Wewe Nancy, ni nini umeweka huku ndani? Ni nini umeweka huku ndani? Nancy, ni nini umeweka huku ndani?
Si ni vitu.
Vitu gani? Umeweka vitu gani?
Kuna vitu nimeweka huku ndani.
Ni vitu gani umeweka hizo?
Ni za riziki tu ni za Rizy P bado. Ni zake.
Ni nini hizo? Ni nini hizo? Ni nini hizo umeweka zake hizo?
Siwezi kuambia ni nini.
Oh, huwezi ongea. Mimi nadili na watu haridi chomeka.
Sasa umeshindwa aje tena nguvu?
Na bado nilikwambia nitadili na wewe. Nilikwambia bado ninajaribu kuona.
Daktari muamshe aseme ukweli.
Nataka uamke useme ukweli. Kwa jina la Yesu. Arigidi. Amka, amka, amka. Nakuuliza mara ya mwisho. Ni nini umeweka huku ndani?
Ni vitu za Rizy P.
Ni nini hizo?
Sikuambia.
Oh, au niambii? Au niambii?
Sikuambia.
Unajua utaongea? Unajua utaongea? Oh Mungu wangu. Naomba unisaidie power. Huyu msichana anajifanya kichwa ngumu. Chomeka kwa jina la Yesu.
Chomeka.
Nataka uchomeke kabisa jina kupembeleza. Chomeka. Hizo mashetani zangu nataka zitoke zikuache. Nataka hizo mashetani zako zitoke na zikuache. Utaongea? Utaongea? Ongea. Arididing.
Utasema ukweli?
Amka. Amka ukae.
Unataka tu uumizwe na unaona daktari yako hapa.
Unataka nikuumize ndio utaongea. Utasema ukweli. Ni nini umeweka huku ndani?
Uniache. Uniache.
Haya, ongea.
Hatukuachilii, tutakutambariza.
Niache.
Nataka useme ukweli.
Mamu, tutakutambariza vibaya sana.
Uliamua kuua, ulikuwa unataka kumaliza Rizy P, si ndio?
Naomba mniache.
Mbona ulikuwa unataka kumuua?
Ni Rizy P nilikuwa nataka kumaliza.
Aya, alafu huku ndani umemficha nini?
Kuvudani. Kumbe analala. Kuna vitu zake nilikuwa nimechukua.
Daktari ameficha wapi? Si wewe unaona?
Huku naona kila kitu.
Wapi?
Huku ndani tu. Nataka kwa kitanda yako.
Kwa kitu gani? Kitanda yangu ni naangalianga hapo kwenye nalala kila siku. Kuna kitu huko?
Mattress yako ni kubwa, unabebanga mattress yako unaangalia chini ya mattress.
Sijawahi beba. Umejua aje daktari?
Hujaibeba. Najua kila kitu. Si nikwambia nikishafika hapa najua ukweli.
Da? Nasi umeniwekea vitu kwa kitanda? Naona tena ananiangalia huyu.
Nikuulize. Kuna panti moja naona kama alipotea yako ya white.
Ni ukweli. Daktari, ni ukweli na ilipotea wakati nilimaliza kuitumia hivi. Nikaosha, nilitumia nikiwa nilikuwa na siku zangu za mwezi, periods. And then nikaiosha nikaanika. Sawa? Kuanika sikuipata, mimi nikasema ni kama maybe nime misplace, unaelewa? Nikaachana nayo, siku concentrate naye sana.
Kuna eneo ya mwanaume ambayo iko hapa kwako.
Underwear ya mwanaume?
Yes.
Tamaa iko? Iko?
Na imewekwa pamoja.
Daktari, hebu muulize aseme hizo vitu.
Wewe hizo vitu ziko? Twende, wacha tuingie ndani. Kuja tuingie ndani. Kuja, kuja.
Wewe.
Kuja. Kuja. Hii kitanda yako wewe ndio unakuwa unatandika vizuri.
Hapana. Ni yeye.
Hujaibeba hii mattress yako?
Mattress ni mzito daktari, siwezi beba peke yangu.
Na kuna siku yenye pesa yako ingine ilipotea kwa hii nyumba. Unaweza kumbuka?
1000.
1000.
Yes.
Ninajuaje?
Daktari, si unajua wewe unaonanga.
Na unajua penye ilienda?
Sikujua, iliendanga hivyo tu, mimi nikasema maybe nilitumia na sikujua. Nikaachana nayo. 1000 ilikuwa imeshikana.
Wacha nikuonyeshe penye uko na pesa. Pesa yako iko hapa.
Hapa.
Pesa yako iko hapa. Pesa yako iko hapa.
Hii mattress unajua ni kubwa daktari.
Huwezi itoa.
Utabeba wewe?
Mimi nitaitoa. Nina nguvu za Mungu.
Hey! Director. Na si nimemwambia mimi sijuangi.
Pesa yako ndio.
Na hii mattress unajua ni ya spring, nikifanya hivi nasikia inafanya tatata, mimi sijuangi.
Yeah. Huwezi jua.
Ay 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 ay.
Hapo ndio imefungiwa pesa yako.
Nancy, surely. Mbona umenifanyia hivyo? Kwa nini amefunga pesa?
Alimefunga ndio usipate pesa. Hataki upate pesa. Ndio maana amekufungia pesa. Sasa ndio namwambiaga watu, pesa zinafungwa. Mtu anaweza chukua pesa yako, hii maneno unapatia mtu pesa na mkono yako hivi. Usiwahi pea mtu mwenye umwamini pesa na mkono. Usiwahi pea mtu pesa yenye umwamini na mkono yako.
Ama maybe kama umetengenezwa.
Kama umetengenezwa na kama mimi Daktari Ouma pamoja na Rizy P tumekusaidia.
Hii mattress sibebangi daktari, sijawahi.
Unaona?
Hata penye niliekewa hapa hivi, sijawahi hata siku moja.
Hujaibeba. Sasa hapa ndio pia panti yako iko hapa ndani.
Sijawahi. Hapa ndani.
Hapa ndani. Bra yako iko hapa.
Daktari, hakuna hapa kitu.
Huwezi ona. Huwezi ona hapo. Na hiyo ilifungiwa ndio usiwahi pata mimba.
Hiyo nini hakuna. Hiyo panti ilipotea, nilitafuta nyumba mzima hakuna. Yes.
Alafu ya mchawi wake pia, mchawi alimtolea panti ambayo alikuwa anatumia.
Akatolewa na mchawi.
Akampewa.
Oh, Yesu wangu.
Ndio usiwahi pata bwana kwa maisha yako yote.
Itaenda wapi?
Ndio usiwahi pata bwana. Kuja, kuja ujione. Na penye unalalanga, si unalalanga hii side? Rizy, usikuwe na stress. Unalalanga hii side? Kichwa chako unakanga hapa.
Nalalanga hapa. Naekanga hapo juu ya kuchaji simu hapa.
Sasa hapa ndio iko.
Daktari Peter.
Hapa ndio iko. Ndio na mabenga watu, mimi nasaidia watu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo, director ndio hiyo. Ndio hiyo baki wa.
Ni ama sio hii?
Ndio hiyo daktari. Sasa hii, oh, Nancy surely.
Unaona vile imefungwa.
Ai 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 ai.
Panti yako na bra yako.
Na ya mtu mwingine.
Ni ya mtu mwingine, ya mganga.
Sijui. Daktari, hii imefungwa kwa nini?
Usizae. Hiyo imekushikia, usiwahi zaa. Wacha nikuonyeshe. Ziko hapa mbili.
Hii ni bra yangu ya kitambo daktari.
Yes, hii ni yako, usiwahi zaa.
Hii ni yangu. Eh?
Hii usiwahi zaa.
Wa? Na hiyo?
Na hii pia amefungiwa. Yaani hakuna siku yenye wewe utainyonya mtoto kwa maisha yako yote.
Sasa hiyo ndio nisiwahi zaa. Si ndio?
Yes, kwa maisha yako yote. Hii ni ya mwanaume.
Usiwahi pata bwana kwa maisha yako yote.
Wa, wa.
Yeye alikumaliza usiwahi pata bwana kwa maisha yako yote.
Shindwe in the name of Jesus.
Na juu wewe alijua ukirudi urudi kama umechoka, mattress pia ni kubwa, hauwezi beba.
Siwezi beba. Hiyo nani uko na nilimwambianga mimi hapa siwezi.
Yes.
Sasa yeye ndiye tunaona yeye ni mkubwa, ndiye ananisaidianga.
Yes, ndio maana. Ndio maana namwambia watu ambaye wako hapo nje. Usione uko mbali, huwezi saidiwa. Kuja tu karibu utasaidiwa. Rizy, unaweza sema aje juu mimi sasa nataka kwanza niombee hii nyumba, na kama sijaombea nyumba, nataka nimalizane na huyu.
Daktari, si unifungue kwanza.
Wewe sasa takusaidia, nataka ushike hii nini yako.
Sasa hii naweza tumia ama nitatupa juu.
Hii unaweza tumia. Hizi vitu zako ambaye nimekupea hizi unaweza tumia. Yes, hii naenda kuchoma. Nikichoma zile vitu za mganga.
Za mganga.
Juu hii pia ni ya mganga.
Yaani ananiletea mpaka vitu za mganga anafunganisha ndio nisiolewe na kuzaa.
Hii pia nafungua. Nafungua kutoka leo. Namwambia Mungu akufungulie biashara zako.
Amen.
Na biashara yako irudi kama kawaida na upate pesa kama kawaida.
Amen. Amen.
Na pesa ambayo zimefunguliwa hapa naifungua kutoka saa hii.
Amen. Zile pesa amenifungia zote zirudi.
Zile amekufungia zirudi na maisha yako iendelee kama kawaida.
Amen. Amen.
Mtu ambaye alikuwa anafikiria amekufungia, amefikiria amekufungia pesa yako, pesa yako zinarudi na unakuwa na pesa.
Amen. Shetani ashindwe in the name of Jesus.
Amen, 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 amen. Nafungulia pesa zako, utakuwa unazipata.
Amen.
Nafungulia pesa yako na kutoka leo pesa yako imerudi na nimeifungua.
Amen. Amen. Asante.
Sasa nataka kuitoa hapa ndani kwa jina la Yesu na Bwana na Roho Mtakatifu. Harigiding! Toa pesa.
Yeah.
Pesa yako ndio hii.
Asante daktari.
Yes, hiyo nimeombea.
So hii ndio ilikuwa imefanya nimfunge.
Hiyo ndio ilifungiwa pesa yako yote. Ndio maana mwenga watu mnaweza fungiwa pesa. Mnaweza fungiwa pesa. Kama ya Rizy P unaona hapa alifungiwa lakini asharudishiwa. Sasa saizi mambo yako imekuwa sawa.
Sasa daktari, tuseme example kama nataka kuzaa sasa hii naweza zaa.
Saizi unaweza zaa.
Okay.
Saizi unaweza zaa na bwana pia ukitaka.
Nikitaka naweza pata bwana.
Unaweza pata bwana mwenye atakuoa.
Amen.
Yes. Sasa tutarudi huko. Twende tukae tuongee na huyo, niombee nyumba na tumalizane.
Atueleze. Daktari, mfanya kuwe normal sisi atueleze kila kitu alikuwa tumefanyia na atoke kwangu tafadhali.
Yes.
Sijui tutafanya. Yeah.
We, nakupea nafasi ujielezee haraka haraka.
Na kama hutajieleza, nitaambia daktari akudestroy, sawa?
Haya, sawa. Ongea na Rizy P ako hapo.
Daktari, mbona sasa amekuwa mpole vizuri hivi?
Nguvu zake nimemaliza, hana nguvu.
Asipokubali kusema vitu amefanya, mfanye wazimu aende akiendanga.
Aende. Wewe utaongea. Nataka uongee kila kitu. Nakupea dakika 2 ya kuongea.
Sema kenye
Na uongee haraka.
ulifanya.
Ulifanya nini? Ulifanya nini?
Utasema daktari, kama asiposema usimwache bure, because huyu mtu amedestroy watu.
Watu wabaya mimi siwezi mwacha aende bure.
Ona vile anaangalia.
Utaongea ama utaongea?
Daktari, mtoe hii kitu kwanza yangu.
Kwanza leta hii mic. Juu sitaongea na wewe sana. Harigiding!
Daktari ni nini? Amekuwa mwendawazimu?
Wewe ashakuwa mwendazimu. Amka, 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 amka.
Jesus.
Amka ende huko mwendazimu. Watu wabaya mimi na deal nao hivyo. Hauta deal na mtu vibaya kama hawezi sema ukweli na amefanya kitu mbaya.
Kama huwezi sema ukweli.
Unaona?
Hey, daktari mbona ameenda mbio hivyo?
Wewe ni mwendazimu, acha aende. Usimuonee huruma. Shida yako wacha kuonea watu huruma.
Daktari nataka, unajua mimi acha nifunge hapa kwanza, enda kiendanga. Unajua daktari, naomba sasa utengeneze hii nyumba. Juu unajua mashetani imeko kwa hii nyumba ni mingi. Protect mimi na nyumba.
Wewe already wewe uko sawa.
Oh, I mean kwa sababu protect nyumba na kila kitu.
Wewe already wewe uko tu sawa. Yes, na protect tu nyumba. Oh baba.
Unaona tumekuja kwako, hii nyumba ni mpya na iprotect toka saa hii. Mtu mwingine ambaye atakuja tena hapa afikirie kitu mbaya imrudie.
Amen.
Kama ni mtu yeyote ambaye ako hapo nje unafanyiwa vitu kama hizi, unapitia shida kama hizi, naomba unitafute. Na ninatakaza hii nyumba kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Harigiding!
Amen.
Kila kitu kiwe imekuwa sawa, nyumba imebaki vizuri.
Daktari, asante. Mungu akubariki.
Amen. Sasa kama wewe unaweza mwambia watu wenye shida shida kama hakuna.
Sasa hata rudi hata kurudi hata. Manze, daktari amenisaidia so much. Hata sijui kenye nitaongea. Nasikia ni kama nimeishiwa na nguvu, but I believe kama si kuprotect ulikuwa umeniprotect saizi singejua ningekuwa wapi.
Wewe ungekuwa umeshaisha.
Mungu akubariki, endelea kusaidia watu wengi hivyo na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes. Asante. Mimi kama daktari wa umma nasema nimemaliza na namwambia watu kujeni tuwasaidie. Usione kama uko mbali sana ati huwezi fika. Mimi nitakusaidia kwa maombi, kwa simu, kwa message, kwa everything nitakusaidia. Yes, kwa simu naweza kusaidia, wewe pige simu usaidiwe. Yes.
So thank you so much guys for watching this video, without forgetting my director anajulikana kama Dakaka Music. Kazi anafanya ni mzuri, anahakikisha kwamba mitambo iko sawa na picha zenye zinashikwa na yeye.